Yeah, bwana, on to the next one tupo na Suma Mnazaleti, moja kati ya wasanii ambao bwana kwa 2023 walikuja na comeback yenye nguvu sana baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu.
Mhm. Mm. Okay.
Unamkumbuka Suma Mnazaleti?
Kitambo nyimbo zake nilikuwa naona.
Kitambo sana nyimbo zake, lakini mwaka 2023 amekuja na comeback kubwa sana, unaelewa?
Mhm. Mm.
Na mbwembwe nyingi, akafanya party pale Tip Top Manzese na mastaki bao walikuwepo pale, walishiriki nini na vitu kama hivyo.
Mm.
Lakini sasa baada ya hapo bwana,
Mm.
ni kama vile ndugu yetu hakuwa na consistency ya kuendelea kufanya vizuri, si umeelewa eh?
Okay. Mm.
Kukawa na kama kaukimya, yani tukawa hatuoni kazi ambazo zinafanya vizuri kutoka kwa Suma Mnazaleti baada ya kurudi na comeback yenye uzito na mbwembwe kama zile.
Zinatoka. Oh, namna hiyo.
Tatizo ni nini? Alikuwa mawapi? Shida iko wapi? Suma Mnazaleti.
Almost 5 years bila video, kama miaka 5 hivi, miaka 5 I think, kwa sababu hapo nyuma miaka kama miwili mitatu tulikuwa kama tumepotelea sauzi na nini na nini. So hata tulivyorudi tukajipa muda kidogo ili tuone tunaanzeje. Kwa hiyo hapo ilikuwa ni almost 5 years bila video, ndo tukatangaza hiyo comeback na Boss Kasema last year. Yeah.
Vidali vingi sana kwenye interviews, tukaona umefanya media tour. Umeona bwana, hii kweli ilikuwa ni comeback. Media tour fulani hivi ukawa na mabouncer na watu wengine kama hao. Though watu wengi wanatafsiri ni kama haukuwa mwaka mzuri kwako kimziki, kwa maana pengine umetumia nguvu nyingi kuliko ulichokipata 2023. Hii wewe unaizungumziaje?
Nilipata pakubwa sana. Nilipata pakubwa kwa sababu gani? Binadamu ambaye ame step out kwa almost 5 years hayupo kwenye media, lakini anatangaza comeback. Anapokelewa na media zote Tanzania kwenye mziki wa Bongo Flava, media zote kubwa, Wasafi nadhani nilikuja na mabodyguard watatu, Prado kubwa. Ukiangalia media zote kubwa zilinipokea, zilinipa interview. Media zote kubwa zilifurahi kuniona Suma nimetangaza comeback na nimerudi. Walinipokea kwa ukubwa. Kwa hiyo hakuna success kubwa zaidi ya hiyo. Game imechange due. Ukipumzika saa hizi miezi 4 bila kufanya chochote unasahaulika. Uongo kweli?
Ukweli, lakini na wewe watu wanatafsiri ni kama ni watu waliosahaulika.
Uongo kweli? Sasa ni kweli ilikuwa lazima iwe hivyo due. 5 years ni nyingi. Ilikuwa lazima mtu udrop wakati wenzako wanafanya kazi kwenda juu, alafu wewe ufanyi kazi, unatarajia nini due? Lazima ushuke, huwezi kupanda, grafu haipandi inakuwa inashuka. Niliweza kupambana na hizo changamoto. That's why hata nilivyotangaza comeback watu walishangaa, huyu bwana mbona karudi msafi, karudi wa moto. Azifu ni mtu ambaye hana stress yoyote na mziki. Sijui unanielewa eh? Azifu ni mtu ambaye hana stress na mziki. So niliweza kukubali kwanza, kama sipo kwenye chati nitashuka. Nitakaposhuka kuna marafiki nitawapoteza. Nitakaposhuka chati kuna fedha nitapoteza. Nitakaposhuka chati kuna matusi nitayakaribisha kutoka kwa watu ambao walikuwa wanipendi kwa sababu watafurahishwa na hiyo hali. Nitakaposhuka chati nilijua kabisa thamani yangu haitokuwa sawa na nilipokuwa kwenye chati. Sijui unanielewa? Kwa hiyo nilijiandaa kisaikolojia. Hicho ndio kitu ambacho wasanii wengi hawawezi kujiandaa kisaikolojia. Ndio maana wakishuka chati wanaingia kwenye madawa. Wakishuka chati wanakunywa pombe kupitiliza, wakishuka chati wanapagawa kabisa. Mtu anakuwa unamuuliza swali hili anakujibu hili. Mwingine unakuta anasusia hadi interview, unasusa interview mzee. Wakati wenzako wanafanya. So vitu kama hivyo mimi nilijiandaa, nadhani imenisaidia hiyo. Nikakubali yote. Nikasema nashuka chati, kwa hiyo nikishuka chati nitakutana na haya. Sijui unanielewa mzee wangu. Kwa hiyo nilipokuwa nakutana nayo hailikuwa yanisumbui kwa sababu tayari nilikuwa nishajiandaa.
Lakini pia bwana Suma Mnazaleti amemtaja Baddest kama ni moja kati ya wasanii ambao wamemwangusha, umeelewa eh?
Mm. Kwani
Kwa 2023 kwa sababu kuna project ambayo walifanya pamoja, lakini Baddest alitakiwa kuwepo kwenye video, lakini Baddest hakutokea, na unaambiwa alimtumia mpaka nauli ya ndege yani.
mm. Ah! Why watu wanafanya hivyo? Okay.
Na tumekuwa na hizi kesi za mara kwa mara eh.
Mm.
Umeelewa? Sasa I don't know changamoto ilikuwa ni nini.
Mm.
Yuko Suma Mnazaleti anaelezea hii situation namna ambavyo ilikuwa.
Akaniambia amepungukiwa nauli kidogo kwenye safari yake. Lakini sikuona nafasi ya kumuhoji kwa sababu alikuwa ameenda kwenye show. Ni artist ambaye pia amejitoa kushirikiana na mimi kwenye wimbo wangu. Sikutaka kuwa na ajizi sana, nikaingia mfukoni nikamtumia kiasi fulani cha hela ili afanikishe safari ya ndege kutoka Mwanza kuja mjini.
Kilichotokea siku ya kushuti video, watu washafika location, huwezi amini, Baddest apokei simu, ajibu message. Unajua haya madhara ya msanii unafanya mziki alafu unavuta bange sana, pia nayo yanakuwa sio mazuri, unajua eh? Vitu kama hivyo inakuwa vinachanganya sometime kichwa, unakuwa mtu anatoka kwenye mifumo. Kwa hiyo akawa ameniangusha hivyo, amenidisappoint, video ikashindikana kufanyika ambayo nilikuwa nishaingia gharama ya location, watu nishawaita location, nishamalizana na director, nishafanya maandalizi yote. Ulitegemea mimi nifanyeje mzee wangu? Nafsi yangu ilijikunja, niliumia sana, niliumia sana, na ile ndio ikanitoa kwenye formula yangu ya kila mwezi kuachia ngoma. Nikaona bado ni kijana mdogo anafanya mziki, ni kijana mdogo anafanya mziki, ameanza kuwa na miayusho bado mapema, simuoni akienda huko ambako labda anawaza kwenda, simuoni. Niamini mimi ninachokwambia Due, tuko kwenye hii industry zaidi ya miaka 14, 14 almost. Naielewa vizuri hii industry, nimeifanya hii kazi katika kipindi ambacho hakuna hata internet, Due, unaelewa. Yaani internet ipo lakini hakuna haya ma social network, hakuna ma WhatsApp. Tunapiga mahiti machukua time yanaenda mpaka Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Kongo, Malawi, Msumbiji, Zambia. Sijui unanielewa? Namuona atazidi kushuka badala ya kupanda. Na nilimwambia hilo pia. Nilienda mimi mpaka kwake. Alikuwa amehama nyumba, alikuwa anakaa amehamia nyumba nyingine Tabata kule, nikaenda.
Sakasaka.
Madogo akaniambia hajafika.
Ilikuwa ni sakasaka.
Ushawekeza hela Due. Due, ushaweka hela. Due, ushaweka hela.
Najaribu kumpigia Baddest by the way. Tuko live.
Niligharamia na nikachafuka na ikanitoa kwenye mifumo. Kwa sababu gani unajua? Due, mimi nilikuwa sipo kwenye formula. Nimerudi, nimetumia nguvu, nimetangaza comeback ambayo ilikost hela pia. Tukaanza hapo. Unakuja unafanya project, unaweka tena hela. Sijui unanielewa, kwa sababu lazima uweke hela ili kazi ziende. Alafu tena mtu anakudisappoint katika muda ambao hujatarajia. Alafu mbaya zaidi, bora hata ingekuwa nyimbo mbaya basi Due. Tuna enjoy ni bonge moja la ngoma. Yaani bonge moja la ngoma mshikaji wangu. Mtu akilisikiliza anasema kweli huu mziki mshikaji wangu. Basi angekuwa Mwanza angemaliza show zake, arudi Dar aniambie bwana ndugu yangu nimemaliza harakati, so tunafanyeje kuhusu lile jambo?
Kakuona wewe Kolombwe.
Yaani hiyo inaitwa da kaniona mimi ungwe. Kaniona mimi ungwe sijui kolo, na atapotea kweli pia. Tuna Kigoma sio Manyema. Kuna wakati tunaweza tukaenda Ujiji kuripoti habari mbaya, wazee wa Ujiji sio watu wazuri Kigoma. Nadhani Buzebazeba unapajua Kwa sababu ubaya una tabia ya kurudi, na ukirudi unakuwa na madhara makubwa zaidi kwenye maisha. Due, mimi naamini sio vizuri kumfanyia mtu ubaya, kwa sababu ubaya una tabia ya kurudi, na ukirudi unakuwa na madhara zaidi. Inawezekana ukarudi sio kwa kutoka kwa yule uliyemfanyia, ila kuna mwingine akakufanyia wewe kwa sababu tu wewe ushazoea. Mungu anasema no, acha na huyu pia watu wamuonyeshe.
Yes bwana, ni hayo tu leo kwenye front page, ukurasa wa mbele kabisa, Kibongobongo 255. Kaila anatuconnect kutupeleka mambele mbele, tunavuka border, au sio bwana?
Sawa sawa.
Sasa sisi tuko wapi? Sisi tuko Nigeria, sisi tuko Marekani, sisi tuko Canada, sisi tuko wapi?
Jamani, leo tuko nchini Marekani, tuko Marekani.
Okay.
Sasa bana, plus one.
Plus one. Marekani, Marekani.
Wacha Marekani.